Mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza katika dimba la Azam Complex Chamazi, na hawa ni mashabiki ambao wanaendelea kuingia uwanjani kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange. Brother, mambo vipi?
Safi, nakuaje?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Ismail Swalehe.
Kutokea wapi?
Pagala Chalambe.
Bwana, niambie leo kuna kutoka kweli hapa?
Ah, toki tushapiga mbili, kunapiga tatu. Kule tunapiga mbili, kunapiga tatu kama kawaida tunaua.
Kama kawaida.
Tunaua kama kawaida.
Wanakufa.
Tena nyingi tu.
Point tatu yani katika hii mechi. Yani mechi ni muhimu, asikwambie mtu yani.
Kuna wachezaji mnawakosa leo.
Wachezaji watatu au wawili, lakini sio tatizo. Yanga ni kubwa na inapambana. Kwa hiyo tuna hakika tutapambana kadri uwezo wetu, tutafanya vizuri katika hii mechi.
Wanasema wanataka kuwasimamisha kwa sababu raundi ya kwanza wamewafunga, lakini pia hapa Chamazi wamewafunga karibia mechi mbili zote ambazo wamecheza hapa, na leo wanasema wanataka kuvunja rekodi mbili kwa maana.
Kwanza watambue kwamba Yanga msimu huu ameshinda mechi nyingi ugenini na mechi nyingi za ugenini ndio tunapata matokeo. Kwa hiyo wajue kabisa sisi hapa tupo ugenini, tumekuja kufuata matokeo. Ushasoma vizuri? Light mechi ingekuwa kama uwanja wa Taifa kidogo ingekuwa gumu, lakini tupo ugenini. Tunasubiri ya kupambana ile vilivyo. Kwa hiyo naamini tutafanya vizuri katika hii game.
Sawa, shukrani.
Asante.
Dogo, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Thabiti Juma.
Nimesikia unasema kwamba leo lazima ushindi.
Ushindi lazima kwa sababu tumejipanga na tuna wachezaji wazuri licha ya kuwa tunawakosa injury kama watatu hivi, lakini tumejipanga. Tuko vizuri na tunachukua pointi 3.
Mayele anatetema leo kama kawaida.
Lazima ateteme kuanzia 2.
Wao wanasema hatetemi hata kidogo leo.
Atatetema tu, tutaona siku ya kufanyani miti yote uteleza, tutaona hapo hapo uwanjani.
Leo afurukuti.
Furukuta hata kidogo.
Tupe vitu.
Niambie ndio baba. Mpira wanasema unadunda, lakini sisi kama Yanga tumejipanga msimu huu. Hatuna mechi rahisi, hatuna mechi ngumu. Kwa kila mechi kwetu finali. Tunajua Azam watakamia leo, lakini mwisho wa siku point 3 zitakwenda Yanga.
Kwa nini unasema kwamba pointi tatu zitakwenda Yanga? Wao Azam hawawezi kuchukua hizo pointi tatu.
Sisi Azam tunajua kwamba ni timu nzuri ya ligi kuu na anapenda kutukamia tunapocheza nao, lakini sisi kama Yanga tulivyojipanga sana, huenda atachukua point moja lakini sio tatu kuchukua kutoka kwa Yanga.
Leo kuna wachezaji ambao mnakosa, wachezaji muhimu kama Bangala, Aucho, Faisal Salum, wale ndio kiungo, najua ndio wapikaji katikati. Sasa leo wakikosekana, huoni kwamba ni shida?
Kiukweli kwamba kwenye kila timu ina first 11 yake, lakini mwisho wa siku kila timu ina wachezaji 30. Kwa vile wengine wamepata madhara ya majeruhi, waliokuwepo watapambana kuiwakilisha Yanga.
Shukrani sana bwana.
Haina tatizo.
Sawa. Mama, heshima yako.
Marahaba, mzima
Mzima, naona ndo unakwenda kuingia uwanjani sasa kwa ajili ya kusubiri mechi ya saa 2.
kabisa, hujakosea.
Hebu tuambie leo mnakwenda kutikisa kama kawaida ambavyo tumewazoea.
Yaani leo tunakwenda kutikisa nyavu, kutetema kama kawaida,
Ni mwendo wa kutetema tu.
mwendo wa kutetema.
Wanasema kwamba leo mtaanza kupoteana. Leo ndio mwanzo kwanza kupoteana.
Haitokei, haiwezi tokea hiyo.
Yanga haiwezi kufungwa.
Hizo ndoto, ndoto za mchana hizo, wasubiri sana.
Kwa hiyo wasubiri sana. Hii Yanga ya moto sana hii.
Hii Yanga hii ni ya kutetema mwanzo mwisho.
Sawa, nashukuru.
Asante sana.
Bwana vipi?
Fresh kaka.
Naona ndo unaingia ingia hivyo.
Nafuata pointi 3.
Kwa hiyo huna kingine zaidi ya pointi tatu.
Mimi nimejia pointi 3.
Hebu tuambie kipi ambacho kinakupa uhakika kubeba pointi tatu, kwa sababu Azam nao pia wamejipanga, unajua.
Ni kikosi tu. Kikosi na mipango.
Mipango mizuri kabisa.
Mipango mizuri iko fresh kabisa.
Wapinzani wenu bwana wameingia robo finali na wanasema kwamba wao ubingwa tena wanachukua msimu huu.
Ni wao. Ni wao sio sisi. Lakini sisi leo tumejaa pointi 3 za kukimbilia ubingwa.
Unataka kuniambia hii ndo dabi kubwa kuliko hata ile ya Simba na Yanga, kwa maana ndio yenye burudani zaidi, kwa sababu nimeona wakisema kwamba hii ndo dabi ambayo ni dabi nzuri, kwa maana Yanga na Azam kukutana inakuwa ni mechi nzuri kuliko wakikutana Simba na Yanga.
Hata kwa mtazamo wako ulishaona mechi inachezwa saa 2 lakini mpaka sasa hivi saa 10 foleni kama hii. Wenzetu walicheza sijui saa ngapi pale, lakini mpaka sasa hivi hapa palikuwa peupe. Hii ndio big match. Big match Tanzania.
Mapema kabisa.
Mapema kabisa watu wanakimbilia, wanafuata pointi zao pale.
Sawa, nashukuru.
Asante.